Viongozi wa upinzani wameendelea kuikashifu ama kukashifu viongozi kutoka mrengo wa serikali jumuishi kwa kupanga njama ya kuvuruga mikutano yao. Wakiongozwa na naibu kinara wa Jubilee Daktari Fred Matiang'i, viongozi hao wameahidi kukabiliana na wanaojaribu kuvuruga mikutano yao. Kando na hayo, wamewarai viongozi walio kwenye vuguvugu linaloongozwa na seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna kuungana nao ili kumtimua Rais Ruto ifikapo mwaka wa 2027. Mwanahabari wetu Zablon Macharia na taarifa kamili.
Injili ya One Term imeendelea kurindimwa mchana wa leo katika kaunti ya Kisii.
Harambee! Wewe Ruto!
Leo wakitua katika maeneo ya Ogembo, Bomachoge, Magonga kati ya maeneo mengine. Katika ziara ile, Gachagua na wandani wake wameendelea kuisuta serikali kwa kupanga njama za kuvuruga mikutano yao, japo wameshikilia kuwa iwapo watasitisha vurugu zile watahakikisha wanaiga mfano wao na kuutekeleza kikamilifu.
Juzi hapo Keroka na Kisii Town umepanga wahuni ikiwemo your nephew na mapanga waumize Matiang'i na marafiki zake. Wewe umepewa pesa na Kasongo, kichwa imeharibika, si ndio? Aende asiende?
Hatutaki maneno ya kwenda kukomboa na kurokota watu kuja kuingilia mikutano ya watu. Kama huo ndio mchezo wanataka kucheza, tuko tayari hata huo kucheza na tutaucheza sawa sawa.
Aidha, viongozi hao pia wamewarai viongozi wa vuguvugu linaloongozwa na Seneta Edwin Sifuna kuungana nao ili kuhakikisha Rais Ruto anahudumu kwa muhula moja pekee.
Hata vijana wetu hao wengine ambao wanaongozwa na kina Sifuna, na nafurahi Sifuna amesema yeye hataharibu kupeleka Ruto nyumbani. Ikiwa ungwana atafanya ni kushikamana na sisi zote, tunawakaribisha vijana wetu.
Na vile vijana wetu barubaru kina Sifuna waje wajiunge na sisi.
Na kutokana na ziara ya Gachagua ya chini ya dakika 30 katika eneo la Mulot, kaunti ya Bomet.
Harambee! Haya, hapa ni one term. Hapa Mulot.
Wewe unatutetea kama nani? Sisi tunajua ile mkataba tuliwekeana na rais. Tunajua ile vitu imefanyika. Tunajua ile bado haijafanyika. Tutazungumzia yote 2027 wakati wa kura umefika.
Gachagua ameahidi kuwa kama muungano wa upinzani watazuru tena katika maeneo hayo kwa siku 5, kwani wamekuwa wakitengwa kwa muda mrefu.
Juzi nimepitia Bomet, hawa watu ya Kasongo, viongozi ya Kipsigis wanalia kama panya imeshikwa na mtego. Na mimi nimekuwa hapo tu dakika 10 peke yake. Mimi naambia nyinyi viongozi ya Wakipsigis, mmeumiza hao siku mingi. Hawana barabara, hawana maji, hawana stima, hawana chochote. Sisi timu yetu tutatembea kwa Kipsigis siku 5. Tutaenda kila constituency tukiongea na watu ya Kipsigis. Waacha hiyo mnalia. Tumepita dakika 10 mnalia kama panya. Tunakuja siku 5. Alafu tutaambia Wakipsigis maneno mpaka masikio ikuwe moto.
Baada ya kukamilisha ziara yao ya siku 3 katika kaunti za Kisii na Nyamira, viongozi hawa wanatarajiwa kuelekeza mawimbi yao katika kaunti ya Nakuru. Zablon Macharia, Undugu TV.